Kumwombea sana. Tunajua wako ambao hawapendi taifa hili na maendeleo yetu, watazungumza maneno mengi, wengine wako ndani, wengine wako nje, kazi yao ni kuharibu haribu tu. Nikitolea mfano ile la Ngorongoro na Loliondo, wanaharibu tu. Oh, watu wanahamishwa. Nani amehamishwa? Wanashindwa kusema, lakini watu wanahama kwa hiari yao, na serikali imewatengenezea miundombinu mizuri. Mheshimiwa mwenyekiti wa Handeni anajua, ametuandalia eneo pale la wazi kabisa, na watu wameshaanza kuja. Jana naibu waziri mstaafu, mbunge mstaafu ameshajiandikisha tayari, anaondoka. Madiwani wawili wameshajiandikisha, wataondoka Alhamisi. Hakuna analazimishwa, kila mmoja fursa. Pale Ngorongoro watu wanaishi kwa umaskini mkubwa. Uruhusiwi kujenga nyumba, uruhusiwi kufanya biashara, uruhusiwi kuingiza chombo cha usafiri, uruhusiwi kulima. Hebu fikiria wewe unaishije? Uruhusiwi kujenga nyumba ya kupiga bati. Lakini watu wapo, sisi hatuna matatizo nao, lakini kama serikali lazima tuwaambie, jamani, kuna fursa hizi, anayetaka aende kwenye fursa, na watu wanaenda, anapata eka 3, anajenga, amejengewa nyumba ina vyumba vitatu, na ile eka 3 unaweza kujenga boma lako unalolipenda wewe, unaweza kuweka mifugo. Tumewapa eka 5 5 za kufuga eneo lako, na tunawapa na hati kwenye nyumba na shule mpya sekondari na ya msingi. Tunachonga barabara, umeme, na tumewawekea mnara wa mawasiliano. Mnataka nini? Kule Ngorongoro hakuna mnara wa mawasiliano, hakuna umeme, hakuna kuchonga barabara. Haiwezekani Watanzania tuishi hivyo. Kwa tumesema wanaona kwamba hii ni fursa, waje. Tumeona watu wanajiandikisha mpaka tarehe 20 mwezi huu walikuwa watu 1497, na watu wanaendelea kujiandikisha na watu wanakwenda. Sasa watu walime. Tumemtembelea mtu mmoja pale, tumekuta amefungua na duka, mama Yoyo tayari anauza vifaa hapa. Naibu waziri na mbunge mstaafu kutasaidia sana watu kuelewa sasa, na wale madiwani na wao wanataka fursa.